Mamlaka ya Mapato Tanzania kwa kushirikiana na Shirika la Umeme Tanzania imefanya makubaliano ya sheria ya serikali ya utozaji wa kodi za majengo ambapo viwango vya utozaji wa kodi hizo zimepanda na zitaendelea kutozwa kupitia ununuzi wa umeme. Nyumba ya kawaida iliyokuwa ikitozwa shilingi 12,000 kwa mwaka itatozwa shilingi 18,000 kwa mwaka. Nyumba za ghorofa katika maeneo ya jamii ya majiji, manispaa na halmashauri za mali zilizokuwa zikitozwa shilingi 60,000 kwa mwaka kwa kila sakafu sasa zitatozwa shilingi 90,000. Nyumba za ghorofa katika maeneo ya halmashauri za wilaya zilikuwa zikitozwa shilingi 60,000 kwa mwaka zitatozwa kwa shilingi 90,000 kwa mwaka. Utekelezaji wa mabadiliko hayo yanaanza mwezi huu Julai 23. Wamiliki wa majengo ambao hamtumii umeme wa TANESCO mnatakiwa kufika katika ofisi za TRA kupatiwa ankara ya malipo. Hii ni NiaMedia, usisahau kusubscribe, kushare pamoja na kucomment.